Natumaini mtazamaji umeamka salama na uko buheri wa afya kabisa. Karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo ndani ya SQF TV. Studio zetu zinapatikana live hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Gordon kuletea magazeti haya asubuhi ya leo. Sasa nikianza na gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele hapa, anasema Daktari Samia Suluhu Hassan, Daktari Mwinyi wagombea urais CCM 2025, lakini pia Daktari Nchimbi pamoja na yeye pia ni mgombea mwenza. Mambo hayo uchapaji kazi wao wawakosha wajumbe mkutano mkuu wa CCM, azimio la kutaka wao wawe wagombea pekee uraisi la pita kwa kishindo. Habari unapata katika ukurasa namba 4. Jamani, mambo haya haya, Nchimbi amekuwa mgombea mwenza, tusubirie mambo yatakuwepoje. Sasa kilele mnyukano wa Mbowe Lissu Chadema ni kesho. Habari unapata katika ukurasa namba 4, gazeti la Majira ameandika hivyo. Lakini habari nyingine katika gazeti la Majira hapa, serikali kukamilisha uanzishaji mfuko wa nishati safi ya kupikia. Tunatarajia mpaka ifikapo 2030 kila binadamu, kila Mtanzania atakuwa anatumia nishati safi na salama ya kupikia. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, imeisha hiyo. Hii misemo jamani. Haya, Nipashe imeandika imeisha hiyo. CCM ya wapitisha Samia Mwinyi kuwania urais 2025, miradi ya kimkakati ya wabeba. Habari hii unapatia katika ukurasa namba 2 na ukurasa namba 3. Kimenuka. Kumbuka kwamba 2025 ndio uchaguzi mkuu unaenda kufanyika. Sasa CCM wameshamchagua nani atagombea na ambaye atamgombea rais mwenza atakuwa ni nani. Tumeona hapo Rais Samia kaekwa pamoja na Nchimbi, Daktari Nchimbi. Sasa tunaona habari nyingine, Mbowe aahidi matano, Lissu azidi kuwavutia wenye viti. Nani atashinda? Vitu vinaendelea. Yaani leo katika magazeti mengi ameandika ni mkutano wa CCM ambao umefanyika, rais tayari ameshachaguliwa kwamba naye atagombea urais. Yani story nyingi ndio hizo, lakini katika gazeti la Uhuru, ukweli daima ni ukweli daima, Samia Mwinyi mitano tena. Wajumbe wa mkutano mkuu wamchagua Daktari Samia kwa kura zote, NEC yampitisha Daktari Mwinyi kwa kura 189 sawa na asilimia 98.4. Ni kutokana na utekelezaji makini wa ilani ya uchaguzi mwaka 2020 mwaka 2025, lakini uamuzi wa kihistoria, busara za Kikwete za wakuna wajumbe. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini gazeti hili la Uhuru, Rais Samia aridhia Daktari Mpango kupumzika. Rais Samia aridhia Daktari Mpango kupumzika. Kupumzika wapi na kwa nini apumzike? Aya, nunua gazeti lako la Uhuru sasa ukasome. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Soma ni kwa nini apumzike, ni kwa nini rais ameridhia mipango apumzike. Haya, habari nyingine gazeti la wana wa Machinga, sauti ya wanyonge, Samia tena miaka 5 tena. Ni leo ni mwendo wa Samia, Samia mitano tena, watu ameongezewa muda tena kugombea. Tumeona Kikwete atumia uzoefu kuweka mambo sawa, lakini wajumbe mkutano mkuu wa IPA tano serikali utekelezaji wa ilani. Lakini habari nyingine TCRA intaneti majumbani yazidi kuenea. Hatimaye tumefikiwa na nyumbani, tusiteseke, intaneti inatufikia kila kona. Mimi nimemaliza asubuhi ya leo magazeti, nikwambie tu mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuchagua na kutazama SQF kwa habari mbalimbali ambazo nimekuandalia, hata vichwa vya habari. Naamini umepata kitu na naamini utaenda kusoma gazeti lako kwa undani zaidi. Nizidi kukukumbusha tukutane tena mwezi wa pili Green Melia pale kwa ajili ya mafunzo ya dharura kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 14. Tutakuwepo maeneo pale. Sasa kama unataka kujisajili, tembelea kwenye tovuti yetu www.samequalitiesfoundation.org. Ehe, pale unajisajili vizuri kabisa, unakaribishwa na sisi tunakukaribisha, karibu sana upate mafunzo hayo. Nikwambie nikushukuru sana, tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Pendo Gordon, kuwa na asubuhi njema.